Kati haya yote pia akiwa yanaendelea, na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hii leo kimeweza kuona ni siku ambayo ilipaswa kuweza kufanyika maandamano na kuona ni kwa namna moja ama nyingine pia maandamano haya yanapaswa kuweza kufanyika licha ya walio wengi pia kuendelea kuyakataa. Sasa tumeona namna ambavyo wanachama na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamekuwa wakikamatwa na jeshi la polisi na kupelekwa kwenye magereza, lakini pia kwenye vituo mbalimbali vya polisi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha haya matukio ambayo yalipangwa kufanyika siku ya leo yanaweza kudhibitiwa ipasavyo na jeshi la polisi, huku viongozi kama mwenyekiti, lakini pia makamu mwenyekiti na viongozi wengine wakiwa wameweza kushikiliwa na jeshi la polisi na muda wamekuwa wakiendelea kuachiwa. Mmoja kati ya viongozi wengine ambao wameachiliwa ni pamoja na Tundu Antipas Lissu na Godbless Lema pia naye ameweza kuachiwa usiku huu namna moja ama nyingine. Sasa basi, licha ya jeshi la polisi kufika katika kanisa Katoliki parokia ya Msimbazi Center ambako katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika alikuwa ni miongoni mwa waumini waliokuwa akiendelea na ibada kanisani hapo, huku kukiwa na madai ya kwamba alifuatwa ili akamatwe. Hata hivyo, taarifa zinaeleza kuwa jeshi la polisi liliondoka kanisani hapo na kumwacha Mnyika akiendelea na ibada. Kutoka kituo cha polisi Mbweni, jiji la Dar es Salaam, makamu mwenyekiti wa chama hicho Tanzania Bara Tundu Antipas Lissu ameachiliwa kwa dhamana kwa sharti la kuripoti kituoni hapo hadi Septemba 30 mwaka huu. Wakili Hekima Mwasipu ambaye ameambatana na Tundu Lissu amesema kuwa maelezo hayo yametokana na kutuhumiwa kwake kutenda kosa la kushawishi au kuchochea watu kutenda kosa kinyume cha kifungu cha 390 cha sheria makosa jinai kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2022. Kifungu hicho kinasema mtu yoyote ambaye anamshawishi au anamchochea mtu mwingine kutenda kosa atakuwa ametenda kosa bila kujali kwamba ushawishi au uchochezi huo hauna dhamana. Kwa upande mwingine, Chadema Taifa na mwenyekiti wao Taifa FREEMAN Mbowe naye ameachiwa kwa dhamana baada ya kushikiliwa katika kituo cha polisi Oysterbay. Mbali na Mbowe, katika kituo hiko hiko naibu katibu mkuu bara wa chama hicho Benson Kigaila naye ameachiwa kwa dhamana kwa sharti la kuripoti kituoni hapo tarehe 30 Septemba mwaka huu. Licha ya kupata dhamana, mwenyekiti Mbowe ameendelea kusalia kituoni hapo akisubiri wanachama na wananchi waliokamatwa kutokana na kadhia ya maandamano ili wapate dhamana. Kutoka kituo cha polisi cha uwanja wa ndege ya kimataifa Julius Nyerere jiji la Dar es Salaam, mwenyekiti wa Chadema kanda kaskazini na mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho Godbless Lema naye ameachiwa kwa dhamana. Septemba 11, 2024, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema alitangaza kufanyika maandamano ya kulaani matukio ya kutekwa na kuuawa akiwemo aliyekuwa kada wake Ali Kibao. Hata hivyo, jeshi la polisi kupitia msemaji wake David Misime lilitangaza kuyapiga marufuku. Kwa mujibu wa Mbowe, wameamua kuweka mkazo swala hilo baada ya maombi ya mahitaji ikiwemo kutaka kujiuzuru kwa waziri wa mambo ya ndani Hamad Masauni, viongozi waandamizi wa ulinzi na usalama kama sehemu ya uwajibikaji. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimeonekana kuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni vichungu kweli kweli na kuona jeshi la polisi basi linaweza kuwadhibiti ipasavyo Chadema kwa ajili ya kuweza kuhakikisha haya maandamano yao ambao walipanga kuweza kuona wanayafanya siku ya leo basi hayaruhusiwi kuweza kufanyika kwa mujibu wa kile ambacho kimekuwa kikiendelea na kuonyesha kwamba wao kama jeshi la polisi wanaweza kuwadhibiti Chadema kwa vile ambavyo wamepanga kuweza kuhakikisha hawawezi tena kuingia kwenye 18 ambazo zilikuwa zimepangwa. Sasa hii inaenda mbali zaidi na kuonyesha ni kwa namna gani jeshi la polisi limeweza kuhakikisha wanachadema wote ambao walikuja Dar es Salaam kwa lengo la kufanya maandamano basi hawaruhusiwi kuweza kuandamana, lakini pia wakiweza kuwaweka wengine ndani na wengine pia wakiendelea kusota katika mahabusu mbalimbali. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Mtu mwingine sema, halafu kuna wale wanaona attack kwenye mitandao na wanaona kama ni udhaifu hivi, eti sijui mpole, sijui hatoshi na mengine. Huyu mzee anastahili heshima zake. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mwingine anasema kwamba mwenyekiti ana upendo mno, Mungu amjalie maisha marefu. Mwingine anasema Mbowe ni mwamba ulio imara, hayumbishwi na kutetereka. Mwingine anasema kwamba ushauri wangu kila Jumatatu iwe siku ya maandamano ya amani mpaka watakaposikia kilio chetu, alafu tuone hapo polisi watadili wanataka daa kwa muda gani. Tunapaswa kuwatesa hao polisi wasikae kwa kutulia, kila Jumatatu iwe ni maandamano non stop. Mwingine anasema Mbowe kiongozi aisee. Mwingine anasema wataachiwa wote, maandamano yameisha sasa. Mwingine anasema ni uamuzi wa busara sana mwenyekiti kusubiri wanachama wengine wote wapewe dhamana, huu ndio uongozi. Mwingine anasema da, hii love ya mwenyekiti nikipata mtoto nitamuita Freeman. Mwingine anasema uzuri wake sio selfish. Mwingine anasema he, mngekaa nao tu maisha haya shida tu. Mwingine anasema huwa mnatesa sana mwenyekiti, maandamano hamtokei, ni midomo tu, anakamatwa mwanaye anakamatwa, mpo tu bure kabisa. Mwingine anasema unawaponza watu ili wawe mbwa wako, unawapa bichwa linawasubiri, nipo na nyie na miumbwa inasifia Mbowe tukusubiri, Samia hatupendi, maisha ni magumu sana. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeendelea, licha kwamba kila mmoja ameonyesha ni kwa namna gani ameweza kuumizwa na hiki ambacho kimeendelea mara baada ya kuonekana kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwenye baadhi ya viongozi wao wamekuwa wakikamatwa na jeshi la polisi, huku akisema kwamba kumekuwa na tija na haja kubwa ya kuweza kuhakikisha haya matukio ambayo ya baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuweza kukamatwa na kushikiliwa na jeshi la polisi, basi anafikia ukomo wake na kuona kwamba haya matukio hayawezi kujitokeza tena. Sasa tutegemee kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kitakuwa na moja kati ya mazungumzo na vyombo vya habari kuhusiana na haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea, licha ya kwamba kunaonekana kwamba kumekuwa na haja kubwa ya chama hicho pia kuweza kuona kitatangaza kitu gani hapo baadaye kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kupitia kwenye baadhi ya watu ambao wamekuwa karibu sana na viongozi wa chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa hii inaenda mbali zaidi na watu wengi wamekuwa wakiwakumbusha na kuona kwamba kumekuwa na haja kubwa ya kuweza kuona ni kwa namna gani basi matukio kama haya pia yanaweza kutokea na kuweza kudhibitiwa. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutana notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante, nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.